Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wangapi wana furaha? Naamini wote tuna furaha. Amen. Ni masaa ya mchana. Dakika chache tu zimetoka kupita, tumeingia masaa ya mchana. Lakini ile tutakuwa na neno la Mungu ambalo Mungu amekusudia tujifunze siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote niwashukuru wazee wa kanisa kwa ratiba yao kuruhusu nistahili kusimama mbele ya washiriki na waumini wote ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Kwaya ya kanisa, Mungu awabariki kwa wimbo mzuri ambao mmetukumbusha kwamba duniani sisi ni wasafiri. Ukiwa katika shughuli za kawaida huwezi kuelewa kwamba wewe ni msafiri na mpitaji. Ukiwa unaendelea na mishemishe zako za hapa na pale huwezi kujua. Lakini unapokuwa unakumbwa na magonjwa na changamoto mbalimbali, ndipo unajua kwamba wewe ni mpitaji na msafiri katika hii dunia. Na makao yetu yako kule mbinguni, na hivyo tunapaswa kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu ili tustahili kuingia katika ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza neno la Mungu. Tumeimba wimbo unasema amini ukatii. Ndio dhima ya mtunzi kwamba amini ukatii. Lakini kabla hatujaendelea, ninawaalika tuimbe wimbo namba 40, mabeti mawili, tukimwalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Kama una kitabu cha nyimbo hard copy au soft, unaweza ukatumia ili tuimbe. Mwalimu Stewart, unaweza ukasogea hapa. Ati kuna mvua, njoo Roho Mtukufu uoshe roho yangu. Sauti ya kwanza na ya pili kulingana na maiki zilizopo. Unaweza mkaja hapa tuungane na kanisa tuimbe wimbo huu. Beti mbili tukimuomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika ibada hii. Kanisa tutaimba wote.
Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu,
Baba yetu uliye mwema, asante kwa upendeleo wa pekee uliotupatia siku ya leo. Hatukustahili kuwepo leo, lakini kwa sababu ya huruma zako na wema wako umetufanya kustahili. Nasi Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo na mchana huu tunakuja kwako tukimimina roho zetu mbele zako. Tunaomba kwa njia ya Roho wako Mtakatifu utusaidie na kutugusa maneno uliyoyakusudia masaa haya na dakika hizi, yaguse mioyo yetu na kutubadilisha mielekeo yetu, na hatimaye unapokuja tuwe wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amini Ukatii ni wimbo tulioimba, Yesu akitoa wito kwa watu wake ya kwamba tunapaswa kuamini na kutii. Alitoa gharama yake pale Kalvari, alitoa damu yake ili kusudi tu tuweze kuamini. Maneno ya Mungu yamekuwa yakielezwa mara nyingi mbele ya watoto wake kila Sabato na kila wakati, lengo likiwa ni tuamini na kutii. Kichwa cha somo kinasema, kichwa cha somo mchana wa leo kinasema, wito wa Bwana kwa waumini na viongozi wa siku za mwisho. Wito wa Bwana kwa waumini na viongozi wa siku za mwisho. Mungu amekuwa na kawaida ya kuwafanya wanadamu wamwelekee kila kizazi na kila wakati. Mungu amekuwa akifanya na kutumia juhudi nyingi kutuita wanadamu kuelekea kuyafuata maagizo yake. Na hii imetokea tu mara baada ya mwanadamu kupoteza uhusiano wake na Mungu. Hii imetokea tu mara baada ya mwanadamu kupoteza uhusiano wake na Mungu. Na hivyo Mungu amekuwa akitamani kurudisha uhusiano wake yeye na mwanadamu aliyemuumba. Maana Mungu ndiye mmiliki wa mwanadamu. Lakini huyu mwovu Ibilisi naye anadai kuwa anatamani kumiliki wanadamu wawe mali yake. Na hivyo kumekuwa na pambano kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya uovu na wema, kati ya ubaya na wema. Na hivyo Mungu akiwa amesimama upande wa wema, akiwaita wanadamu kumkataa mwovu Ibilisi na kukataa njia zake. Na hivyo naye Shetani amekuwa akiwaita wanadamu na kutoa wito kwa wanadamu kumkataa Mungu na mahusiano yake, kukataa tabia ya Mungu na kufuata tabia yake ovu ya kuangamiza wanadamu milele. Lakini Mungu amekuwa akiwaita wanadamu wao waweze kupata uzima wa milele. Na hivyo kumekuwa na chaguo la mwanadamu kuchagua upande wa wema au upande wa ubaya, au upande wa uzima na upande wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi kanisa la Mungu mchana wa leo kutega sikio kusikia wito huu kutoa Mungu kwa waumini wa leo na viongozi wa leo. Mnaweza kujiuliza, hawa waumini ni wakina nani? Ni wakina nani? Waumini ni akina nani? Hawa ni wafuasi wanaodai, wanaokiri ya kwamba wao ni wafuasi wa Yesu, na hao ndio wanaowazungumzia. Tangu Mungu alipoumba ulimwengu huu na ulimwengu ulipoanguka katika dhambi, kumekuwa na pande mbili za watu: wale wanaomwamini Yesu, na hao ndio waumini wa kweli, lakini na Kwao. Kwa nini Mungu atoe wito kwangu na kwako kama waumini? Kwa sababu tumekuwa waumini, ni kwa sababu kuna mambo tumeacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunadai kuwa ni waumini, lakini yako mambo ambayo nimeacha, yako mambo ambayo umeacha, yako mambo ambayo jumuiya ya waumini wa Kristo wanaodai wa Kristo, yako mambo tuliyoyaacha, yako mambo niliyoyaacha. Na hivyo Mungu anatoa wito ya kwamba tumfuate. Ni wakina nani? Viongozi ni wakina nani? Biblia inaeleza na kuna tafsiri nyingi, lakini maana inayoeleza ni hii kwamba viongozi ambao Mungu anatoa wito kwao hawa ni watu ambao Mungu amewakabidhi dhamana ya kuongoza kwa niaba yake, kwamba Mungu huyu alipaswa yeye afanye hii kazi ya kuongoza. Mungu yeye alipaswa afanye hii kazi ya kuongoza watu kuyafuata maagizo yake, lakini akawakabidhi wanadamu hawa wadhaifu, wadhaifu ambao hawa sasa wafanye kazi kwa niaba yake. Na hawa nao, kwa nini Mungu atoe wito kwao? Ni kwa sababu yako mambo ambayo walipaswa kuyafanya kama viongozi. Nilipaswa kuyafanya kama kiongozi, ulipaswa kuyafanya kama kiongozi, lakini umeacha. Na hivyo katika tabaka la waumini na kundi la viongozi, Mungu haachi mtu yeyote kumtolea wito ili afanye kulingana na Mungu anavyotaka. Sikiliza, tumesoma fungu kuu. Hapa ndipo ambapo litakuwa somo la leo likijikita hapo. Tumesoma fungu kuu. Mr. Elia, kama uko karibu na maiki unaweza kusoma hoja kwa hoja kwa makini. Yeremia sura ile ya 26 mstari wa 20 wa 16.
Yeremia sura ya 6 mstari wa 16.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi,
Ndio. Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema,
habari ya mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokiona hapa, nabii wa Mungu Yeremia, nabii wa Mungu Yeremia huyu akiandika ya kwamba Bwana asema hivi, sio kauli ya nabii, sio kauli ya nabii Yeremia, ni kauli kutoka kwa mtu mwenye mamlaka, ni kauli yenye mamlaka. Anasema, asema Bwana. Bwana ni nani? Ni Yehova, ni muumbaji, ni mmiliki anayekumiliki wewe na viumbe vyote. Huyu ndiye anayesema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye ambaye Daudi anamuelezea, ndiye ambaye Yeremia anamtaja ya kwamba Bwana asema hivi, simameni viongozi, simameni waumini, simameni mlioacha njia, simameni mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Iliyo njema, kaende katika njia hiyo. Faida ni hii, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Hivyo tu Bwana anapoturudisha katika njia kuu, Bwana anaporudisha watoto wake, waumini kwa viongozi, anapotaka turudi katika njia, faida ni moja, mjipatie raha nafsi. Masikitiko ni haya, Yeremia anapoendelea kuongea anasikitika akisema, lakini neno la kuhuzunisha hili, lakini hawa wanaotolewa wito walikataa, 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 walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Walihitaji njia mpya, walihitaji njia mpya. Bwana alipowapatia maagizo waliona ni mzigo. Bwana alipowapatia mipaka, namna ya ulaji, namna ya unywaji, namna ya uonekano wao, namna ya wanavyopaswa kuwa kama waumini, waliona ni utumwa, waliona ni utumwa. Na hata sasa wanaona ni utumwa. Hawezi kwenda katika njia na mapito ya zamani. Kwa nini mapito ya zamani? Kwa nini mapito ya zamani? Ni tabia ambayo Mungu anaitaka tuifuate. Alianzisha tabia aliyoianzisha Mungu anayotaka mimi na wewe tuifuate, ndio mapito ya zamani, tabia yake ya zamani, namna anavyotaka wafuasi wake wafanane na yeye. Katika Walawi sura ile ukisoma ya 11, sitaisoma, baada ya kueleza vitu ambavyo watu wa Mungu wanapaswa kula na kutokula, ukianzia mstari wa 44 ukiendelea pale, anasema nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Tabia ya Mungu anatamani ni takatifu, na anatamani na sisi tuwe watakatifu, lakini masikitiko ni haya, walikataa, wakasema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Kwa nini tuende katika mapito ya zamani? Kwa nini tunahitaji mapito ya zamani? Kwa sababu mapito ya zamani ndiyo yale tuliyoyapokea kutoka kwa Mungu Baba, ndiyo yatakayotimiza kazi ya Yesu Kristo. Tunaishi katika nyakati ambazo watu hawataki mapito ya zamani, nyakati ambazo wamekataa mapito ya zamani, na Mungu anatusihi turudi katika mapito ya zamani. Haya mapito ya zamani ambayo manabii walipita, mitume walipita, Yesu Kristo mwenyewe alitufundisha tupite katika mapito haya. Lengo la Yesu kuja ni kuonyesha mfano, ni kufuata kielelezo katika sura ile, kitabu cha Yohana sura ile, Yohana waraka kwanza wa Yohana anasema hivi, Yohana sura ya kwanza, Yohana ile sura, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 6, yako mambo ambayo Yesu mwenyewe mtume huyu Yohana akiandika sura ile ya pili anasema hivi,
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na lile fungu la 9, Biblia 2 na lile fungu la 6, Biblia inasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake
ndiyo ya 6:6, ndiyo yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
imempasa kuenenda mwenyewe kama vile yeye alivyoenenda. Yaani Yesu alikuja kutoa kielelezo, yeye alivyofanya na sisi tufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Namna yeye alivyofanya ndivyo anatamani na watoto wake wa siku za mwisho wafanye, lakini hawataki. Ondoka na hili, lakini hawataki, lakini sitaki, lakini hutaki. Kama yeye alivyoenenda, Petro anasema ni kielelezo, alituachia kielelezo. Sikiliza, mapito ya zamani ni nini? Mapito ya zamani ni mapito ya wokovu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, msamaha wa dhambi. Mapito ya zamani ni kukana dhambi, ni kutembea katika utakatifu, kumwishia Yesu Kristo, kukaa katika kumngojea Bwana mpaka ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mapito ya zamani, yanahusisha wokovu, yanahusisha msamaha wa dhambi, yanahusisha kutembea kama Yesu anavyotaka. Hayo ni mapito ya zamani, lakini wengi hawataki mapito ya zamani. Mapito ya zamani. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna haja ya kutafakari namna tunavyoenenda, namna ninavyoenda. Kwa nini Yesu aseme, kwa nini Bwana aseme muulize mapito ya zamani? Kwa nini? Kwa nini? Kuna haja gani ya mapito ya zamani? Sikiliza, kuna njia mpya na mapito ya zamani. Sababu ni hii ya kwanza. Kwa nini kuuliza mapito ya zamani? Kwa sababu njia mpya ni potofu, danganyifu sana. Njia mpya ni danganyifu, potofu sana. Ndio maana Yesu alitoa tahadhari. Ukisoma kitabu cha sura ile ya Mathayo sura ya 24, anasema angalieni, watakuja manabii wa uongo, wengine watajiita kwa jina langu. Paulo anasema makristo wa uongo watakuja, wataleta njia mpya, namna ya kupata wokovu kwa njia mpya, namna ya kupokea Roho Mtakatifu kwa njia mpya, namna vile ambavyo wao hawa wangehitaji. Njia ni potofu. Ndio maana kuna sababu ya kuifuata mapito ya zamani. Njia mpya ni njia ya wanadamu, ni kinyume cha njia kuu ya Bwana. Isaya 35 mstari wa 8, soma
Kitabu cha Isaya
35
35 na lile fungu
la 8.
la 8, Biblia inaandika, na hapo patakuwa na njia kuu,
Ndiyo. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio.
wasafirio, wajapokuwa wajinga,
Wajapoonekana wajinga, hawatapotea katika njia hiyo.
hawatapotea katika njia hiyo.
Nabii Isaya akiandika, iko njia ya mapito ya zamani, japo ulimwengu utawaona hawa ni wajinga, hawatapotea. Hautapotea, sitapotea. Mapito ya zamani, hatutapotea. Njia ya mapito ya zamani ni njia ya utakatifu, ni njia safi, na hii njia safi wasio safi hawapiti juu yake. Njia hii wasafirio, japo wataonekana ni wajinga, lakini hawatapotea katika njia hii ya utakatifu. Jambo lingine, kwa nini tutafute njia ya zamani? Njia hii haina simba wala wanyama wakali. Njia hii, kwa maana nyingine, tukishikilia Salama. Mwovu Ibilisi hawezi kutuchezea. Tutakuwa watoto wake, hasa watoto wa Mungu. Fanya juhudi kurudi katika njia hii. Hii njia ni njia ya waliokombolewa na Bwana wao. Ni njia ya waliokombolewa na Bwana wao. Tunapaswa kusimama, tutazame na kuuliza njia ya zamani. Sikiliza. Je, njia ya mapito ya zamani ni nini hasa? Njia na mapito ya zamani ni nini hasa? Njia hii ni ile waliopitia mitume, manabii wa zamani, Daudi, Elia na manabii wengine. Hawa waliamini na walipokea neno la Mungu kuwa nuru na mwangaza kwa miguu yao. Daudi anasema Zaburi 119 mstari wa 105 anasema, neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu utakuwa salama, kwa maana kwamba njia zako zitakuwa safi machoni pa Bwana. Nakupa wito huu, turudi katika njia za zamani. Hawa ushuhuda wa Yesu Kristo ndio msingi wao, na ulikuwa msingi wao. Watu wa Mungu hawa wanaokubali kurudi katika mapito ya zamani, ushuhuda wa Yesu Kristo utakuwa ndio msingi wao na tumaini lao. Hawa walifuata ufunuo wa Mungu na mapenzi yake mpaka wakaingia. Wengine walilala, wengine waliingia katika ufalme wa Mungu kama Musa na Elia. Hawa walipata nafasi. Elia akiwa hajaonja mauti aliingia mbinguni. Enoko akiwa hajaonja mauti aliingia mbinguni. Lakini Musa pamoja na kuonja mauti, yeye kwa sababu alimwamini Bwana na alishika maagizo yake, na hapo sasa yeye naye alionja mauti lakini akaingia mbinguni. Na wakati huu tunaoishi, sikiliza, japo tutalala, tukiwa tumefuata neno la Mungu tutakuwa salama, lakini tukikataa na kuasi tutaangamia. Mapito ya zamani yamenyunyiziwa damu ya mwana kondoo. Mapito ya zamani na ya sasa. Mapito ya zamani ni yale ambayo haya yanamtegemea Roho Mtakatifu peke yake, hayachanganywi na mambo mengine. Huko nje tunasikia maji ya upako na mambo mengine mengine ya kuwafanya watu wanakuwa na njia ya kupata Roho Mtakatifu nje na kumwomba Mungu. Lakini mapito ya zamani yanamwangalia Yesu Kristo pekee kama daraja letu, kama njia ya wokovu, kama tulivyoimba ya kwamba njia pekee ni hii, amini ukatii. Ni hii tu. Njia ya kuokolewa ni kumwamini Yesu. Wakati naelekea mwishoni mwa somo hili, hoja kadhaa nataka tujifunze hapa. Kwa nini tupitie mapito ya zamani? Kwa nini tunapitia mapito ya zamani? Kwa sababu hapa tunapata raha, lakini damu ya Yesu pekee hutuhesabia haki. Tunahesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo. Wasafiri wote wanaopita mapito ya zamani wanasamehewa kupitia damu ya Yesu msalabani. Wanaosafiri katika mapito ya zamani Petro akasema, mimi huwezi Bwana kuniosha miguu. Yesu anasema usipofanya hivi unashirika na mimi. Watu wanaojua Mungu na wanaopita mapito ya zamani lazima wajue ya kwamba kuna wakati wa kufanya shirika na Bwana. Inapotokea meza ya Bwana hawakimbii, hawaingii uchochoroni. Wanafurahi kwa sababu wanajua ni sehemu na wajibu wao kwa Bwana. Sikiliza, ni mara ngapi umejitahidi kufanya shirika na Bwana? Neno la Bwana pekee ndilo ambalo litafanya kuwa salama. Nabii Yeremia akiandika maneno haya kwa uchungu kwamba rudini katika mapito ya zamani, alitaka ya kwamba tuwe watoto wake, hasa watoto wa Mungu. Na hivyo katika kitabu kile, wakati namalizia kitabu cha waraka cha kitabu kile ambacho ninakwenda kukisoma, Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili. Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili itakuwa ni fungu linalomalizia hotuba hii. Soma
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema,
mstari wa 4 na wa 5.
lakini nina neno juu yako
Lakini nina neno juu yako ya kwamba
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
umeuacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu,
Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu,
ukayafanya matendo ya kwanza.
ukayafanye matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake,
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitaondoa kinara chako mahali pake usipotubu.
usipotubu.
Mungu akiongea kupitia nabii wake Yohana kwa kanisa la Waefeso, ujumbe ambao unatuhusu leo, anasema nina neno juu yako kwamba umeacha mapito ya zamani, umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Katika masuala ya kiroho hatuanzishi mambo mapya, tunafuata yale yale ya mitume na manabii. Na ndio maana anatuambia kwamba tufuate mapito ya zamani, kwa sababu hatuanzishi mambo mapya katika swala la wokovu. Neno la Mungu limesimama pale pale likitusihi tufuate maagizo ya Mungu. Wito wangu ni huu: tufuate mapito ya zamani, tusikatae sauti ya Bwana. Kwa neema ya Mungu, naamini jioni kwa ratiba zetu tutakuwa na somo. Hivyo yako mambo ninayoacha tutaangalia jioni, mbinu ambazo shetani anatumia ili watu wasifuate matendo ya zamani na mapito ya zamani, mbinu anazotumia kwa jumuiya ya waumini wenzetu, hata miongoni mwa viongozi, hata kwa namna yoyote ile kuwarudisha watu wasifuate mapito ya zamani. Lakini wito wangu ni huu: Yesu anaita tufuate. Sina haja ya kuorodhesha mangapi tunataka tufuate. Shetani ameharibu mengi, mtunzaji wa Sabato ameharibu mahusiano yetu na wenzetu, ameharibu upendo, ameharibu, ameleta fitina na faraka. Na wakati unakuja Yesu anarudi, tutajikuta hatujajiandaa, tuko pale pale. Amini ukatii. Tunza anasema anamwandama Bwana kwa alilonena. Mwenendo wako, muonekano wako unaonyesha unamwandama Bwana, namna unavyoishi, namna Sana. Shetani ameturudisha nyuma. Shetani amefanya kila juhudi kuhakikisha kwamba tunasahau ya kwamba unakuja karibuni. Lakini ramani inaonyesha uko karibu kuliko tulivyoamini. Ramani inaonyesha uko karibu sana. Baba, tusaidie kutengeneza, tusaidie kurudi katika mapito ya zamani. Nisaidie kurudi katika mapito ya zamani. Tusaidie kurudi katika mapito ya zamani. Maneno haya yanaongelewa kama mzaha, lakini ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyokuwa wakati wa kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora, ndivyo ulivyokuwa wakati wa taifa la Israeli kukataliwa, ndivyo utakavyokuwa wakati wa wewe kuja, ndivyo ulivyo sasa. Tumejisahau sana Bwana, tukifikiri bado kuna muda wa rehema mwingi, tukifikiri bado kuna muda wa kutengeneza mwingi na wewe. Nisaidie, msaidie baba yule aliyesimama, msaidie kijana yule aliyesimama, atengeneze na wewe. Si muda unakuja kuviondoa vinara vyetu, si muda unarejea kuiangamiza dunia hii. Itakuwa wapi isipokubali kutii? Tutakuwa wapi tusipokubali kutii? Maneno haya yaliyosikika katika masikio yetu na kusimama huku, tusisimame bure, tutengeneze na wewe mahusiano yetu na wewe, mahusiano yetu na majirani zetu, mahusiano yetu na ndugu zetu, yatusaidie kutengeneza maisha yetu. Asante kwa kuwa umetukubali. Asante kwa kuwa utatusafisha.